Swala la vyuma chakavu tumeanza toka mwaka jana, ambapo alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Mheshimiwa Makamba alisimamisha export au utoaji nje wa vyuma vya chakavu ambavyo vilikuwa havijaratibiwa. Na hata baada ya kuteuliwa Mheshimiwa Simbachawene, tulikutana zaidi ya mara tatu na wadau wa vyuma chakavu. Na lengo la kukutana na wale wadau wa vyuma chakavu mojawapo ilikuwa kupata maoni yao, kwa sababu tulikuwa na kanuni ya mwaka wa 2016 ambayo ilikuwa inaratibu vyuma chakavu na ikaonekana kwamba inahitaji marekebisho. Kwa hiyo tulipata maoni mengi kutoka kwa wadau mbalimbali, wazalishaji wa nondo, wale wakusanyaji wa vyuma chakavu, na ndipo ikaja ile kanuni ya mwaka 2019. Kwenye kanuni ya mwaka 2019 ya taka hatarishi ilichukulia maanani biashara ya vyuma chakavu kuanzia wale wakusanyaji wadogo ambao tulikushaweka kiwango kwamba tunachukulia yule mkusanyaji mdogo asizidishe zaidi ya tani 3. Na lengo lilikuwa ni kwamba akizidisha zaidi ya tani 3 basi kunakuwa na uchafuzi wa mazingira kwenye eneo lile ambalo anakusanyia taka. Kwa hiyo tunachukulia wale wadogo wote akifikisha tani 3 aende apeleke kule anakouza. Lakini wale ambao wana tani zaidi ya 3 tunachukulia wale ni wakusanyaji wakubwa na walihitaji kuwa na kibali cha eneo la kuhifadhi hizo taka hatarishi, kwa sababu kimazingira zinahatarisha afya na ustawi wa jamii kwenye maeneo husika ambapo wanakusanya hizo taka. Na sio hilo tu, tukawa tumeweka vile vile vibali vya aina tofauti. Kuna kibali cha kukusanya, ambapo mkusanyaji mdogo na mkubwa wote wanaweza wakaomba. Na ada ya kukusanya, ada ya kupata ile fomu ni shilingi 50,000. Lakini vile vile tukatenga wale wakusanyaji wadogo na wakubwa, kwamba kama wewe unakusanya zaidi ya tani 3 na una eneo ambalo limefanyiwa tathmini ya mazingira pa kukusanyia taka, ada kwa mwaka inakuwa ni milioni 5. Lakini kwa wale wadogo na wao tukawachukulia kwamba hapana, ni wadogo. Kwa hiyo kama wewe unakusanya mpaka kufikia tani 3 bila kuzidisha tani 3, kukawa na ada ya mwaka ya milioni 1,500,000. Kwa hiyo tuliwaelimisha kwamba sasa ni muda mwafaka wa wao kuja kuanza kuomba vibali vya kukusanya wale wakubwa kwa ajili ya kuhifadhi, lakini vya kusafirisha vile vile, na vibali vya kurejeleza, vibali vya kuteketeza, lakini vile vile na vibali vya kusafirisha hizo taka hatarishi, hasa vyuma chakavu nje ya nchi. Tuliwaelimisha vizuri tukitegemea kwamba wengi wao wangeweza kuja.